Majaribu yamekuja. Wakati unang'ang'ana sana, angalia ni wapi umefungiwa, ni wapi adui amekuwekea askari, ni wapi restriction umewekewa ambaye hautakani kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunang'ang'ana? Unajaribu kufanya biashara unarudi nyuma, unajaribu kusonga hausongi, unajaribu kufanya kitu haifanyiki. Angalia, kaa chini, peleleza maisha yako, naambia Mungu nisaidie, Mungu nikomboe. Haleluya. Na mimi ninakutangazia leo unawekwa huru. Haleluya. Leo unafunguliwa. Jamii yenu inafunguliwa. Wewe ambaye umeteseka sana, wakati wako wa mateso imeisha, unawekwa huru sasa, kwa sababu Yesu amenituma kuwatangazia wale ambao wamefungwa. Wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu, siku yako ya kufunguliwa ni leo. Upate kufunguliwa siku hii ya leo. Wale ambao tumeteseka kwa magonjwa, magonjwa hayaishi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unashinda kwa daktari, unashinda madawa. Bwana Yesu asifiwe. Adui ameweka tu pesa yako inaishia wapi? Hospitali. Inaishia kwa madawa. Siku hii ya leo ninakutangazia kufunguliwa kutoka kwa mateso ya magonjwa, kutoka kwa mateso ambayo adui ametuwekea ya madawa, kutoka kwa mateso sijui tunaenda operation, sijui tunaenda nini. Siku hii ya leo Mungu anatufungua. Hakuna tena magonjwa katikati yetu, hakuna tena magonjwa kwa miili yetu, hakuna tena magonjwa kwa jamii yetu. Yesu anatuweka huru. Tunaenda kutembea kama watu ambaye ni wazima, tunaenda kutembea kwa watu tukiwa tumejawa na nguvu mpya. Haleluya. Hakuna tena magonjwa katikati yetu, ndani yetu, ambao tumestruggle. Hakuna tena kustruggle. Yesu anakuweka huru. Ambie mwenzako Yesu anakuweka huru. Ambie mwenzako Yesu anakuweka huru. Siku hii ya leo, si siku ingine, si kesho wala kesho kutwa, ni leo unawekwa huru. Hakuna tena kuhangaika, hakuna tena kusumbukana, ni kwa sababu Yesu yuko mahali hapa na Yesu ametuweka huru. Nani mzuri kama huyu Mungu wetu? Ni nani mwaminifu kama huyu Mungu wetu? Adui ambaye anatamani tuteseke, lakini ashukuriwe Mungu siku hii ya leo. Wale ambao tumekanyagisha miguu yetu mahali hapa, maisha yetu haitabakia sawa. Nimekwambia chunguza maisha yako. Ni wapi unatamani kufika? Hakuna mtu anatamani tu kuishi maisha ambayo aliishi jana. Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi maisha ya kustruggle. Kila mtu anatamani kuishi maisha ya starehe. Na hiyo ndio maisha ambayo Mungu amekusudia sisi kama watoto wake tuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Purpose ya Mungu ni sisi kuishi maisha ya raha. Si maisha ya kusumbukana, si maisha ya kung'ang'ana, si maisha ya uchungu. Hiyo si kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So uliza, what's the purpose of God? Kusudi la Mungu katika maisha yetu ni nini? Mungu anasema wewe ni mwenye afya. Mungu anasema wewe ni wa juu. Mungu anasema wewe ni mwenye nguvu. Mungu anasema wewe ni mshindi. So wakati unalemewa, wakati unashindwa, jua kuna mtu anafanya ushindwe. Na kuna raha kwa yule mtu ambaye anafanya ushindwe, anasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaona kuna siku na circumstance wakati mimi unang'ang'ana, alafu unataka kufanya kitu ambayo unajua nikienda mahali hapa ninapata kukombolewa, ama nikifikia mtu huyu ninapata kufarijika. I tell you, kuna kitu itatendeka within some minutes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ama ripoti utapata, ama kuna simu utapigiwa, ama kuna mgeni atakuja kukutembelea ili kuzuia tu usifike mahali unatakana kufika. Usifikie mtu ambaye unatakana kufikia. Kuna kitu inafanyika hapa katikati. Wakati unajiambia, unajiprepare, sababu mimi ni asubuhi ninajiprepare, ninasema wacha niende kwa bishop, nione bishop, niongee na yeye. Adui naye anatuma, si anajua? Si askari hapo hapo anatumanisha, anapiga simu. Hehe, wewe unafanya nini? Askari unafanya nini? Askari anatake off, anakuzuia. Anakuletea mgeni ambaye haukutarajia. Haukutarajia kabisa. Ati ndugu yangu ametoka sasa, unajua hata sijaonana na yeye. Lakini si ati amekuja kwa sababu ametumwa. Hata yeye mwenyewe Na adui wetu ni mmoja tu, shetani. Anapiga simu, anamwambia wewe, huyu anataka kuomba, masaa zake za kuomba imefika. Laziness uko wapi? Anakuja kwa masikio yako na anakuambia nani, haukumaliza kipindi ambayo ulikuwa naona, si watch, si watch, utaomba tu hata usiku. Anakuja anakuambia nani, na sasa hiyo nguo ambayo ulikuwa umesema uoshe, tuende tu uoshe. Na hata nguo ni moja tu, lakini anakuletea kazi kwa sababu ameambiwa kimbia, anataka kuanza kufunga na wanakuletea. Na uking'ang'ana sana na anapigia mwingine simu, rafiki yako, anamwambia enda, anakuja na chips kuku, ulikuwa unataka kufunga.
Kweli.
Wasema yenyewe hii hata Mungu najua, si kesho, kesho ni siku. Hata next week sinaweza funga tu. Mungu kweli, chips kuku niliona mwisho wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa unataka kufunga, unajiambia tu this week mimi na God, mimi ninazama na Mungu. Adui anasikia, anapiga simu. Akipiga simu zinakuja kukuja. Akipiga simu wanakimbia kukimbia. Asifungue Biblia. Ndio maana unakuta Mkristo inafika Sunday anakuja Biblia penye aliweka. My friend anafanya hivi, akifungua hivi ni mende inatoka katikati ya Biblia. Kwa sababu adui hajampatia, si yeye, adui hajampatia chance hata kufungua hiyo Biblia. Hata wengine wetu tuko na Biblia kwa simu, lakini niambie umesoma Biblia siku ngapi? Lakini ukifungua tu hivi siku hizi kuna nini wanakuletea tu ati he, ajali imepatikana, unasema wacha nioneko hii, unafinya, unaanza kusoma hiyo. Ulikuwa unaenda kwa Biblia, umekuja huku, unapata kitu kidogo ati he, Ray and Face sijui amefanya nini, unasema wacha nisomeko hii content. Ukifika hivi imefika saa 6, utakana kupika lunch. Masaa zimeenda. Na ulikuwa unataka kufanya nini? So adui anazuia hiyo little time ambayo ulikuwa umecreate ili usome neno. Hiyo little time ambayo ulikuwa umecreate ili uombe, usitoke kwa hiyo cage. Kwa sababu utafungwa hapa. Bwana nimekuita unijie hema. Ukisoma tu hiyo neno moja inakutia moyo. So nakuzuia hata hiyo neno moja usisome. Bwana Yesu asifiwe. So angalia ni wapi umefungwa. Mimi nataka tutoke gerezani. Gereza ya kiroho. Tuishi kama watoto wa mfalme. Tusitembee na maaskari. Tusitembee tukiwa tunagongwa marungu. Askari amebeba bunduki, amebeba rungu, amebeba mijeledi, yote ni kukuwekea wewe kwa mwili. Tusiishi hiyo maisha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye watumwa wa dhambi. Tusifanywe watumwa wa dhambi. Tulikuwa kwa dhambi, lakini Yesu alikuja akatukomboa. Kwa nini tunataka kuishi tena kwa dhambi? Kwa nini tunataka kuishi tena hali ya mateso? Jiambie kuanzia leo, kama ni ile hali ambayo ilitesa mababa zako, haitakutesa wewe. Haitakutesa wewe na watoto wako. Unaweka drawing line. Unasema kuanzia mimi and my generation we will serve the Lord. Kuanzia mimi and my generation we are free. Tu huko waliteseka, wacha wao waliteseka. So walikufa kwa dhambi zao, wacha wao waliteseka. Lakini kuanzia kwa mimi na kuendelea tuko huru. Na Mungu anawekwa huru. Sote Mungu atuweke huru. Wewe pamoja na jamii yako. Si Mungu atuweke huru. Si Mungu atufungue siku hii ya leo. Si maisha yetu inaenda kubadilika. Si hali zetu zinaenda kubadilika. Biashara zetu zinaenda kubadilika. Ndoa zetu zinaenda kubadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zetu zibadilike, zimtukuze Mungu. Mume akikuangalia hivi anatamani Mungu ambaye unamtumikia. Mke akikuangalia hivi anatamani Mungu ambaye unaabudu. Watoto wakikuangalia hivi wanatamani. Si watoto waseme, Mungu ambaye unaabudu kweli mama, tujaribu kwa mahali pengine. Kwa sababu umeruhusu askari ya kugonge. Mimi ninakutangazia kuanzia leo hakuna kugongwa tena. Hakuna kupigwa mijeledi tena. Hakuna minyororo kwetu tena. Hakuna minyororo kwa watoto wetu tena. Hakuna minyororo kwa hata mifugo yetu, hata shamba yetu. Hakuna kufunga. Shamba zetu zitamea, zitafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So usiogope. Kuna adui yule ambaye askari ambaye alikuwa kazi yake imeisha. Wakati sentensi yako ule mtu ambaye amefungwa 2 years ikiisha anafunguliwa, si ndio? So wewe ambaye umeteseka kwa dhambi, wakati wako wa kufunguliwa umeisha. Askari tena hana Nikimalizia, ukiangalia life ya Gideoni, si ndio? Wakati Gideoni alikuwa anaenda kumtukuza Mungu, kutengenezea Mungu madhabahu, Mungu alimwambia ateketeze, aharibu madhabahu za babu zake kwanza, ndiye akuja ajengee Mungu madhabahu, si ndio? Gideoni aliambiwa aharibu ndiye akuja afanye nini? Ajenge, kwa sababu kulikuwa na madhabahu ya mababu, madhabahu ambaye si ya kumtukuza Mungu, lakini Gideoni akaona akuja amtukuze Mungu. So ilibidi Gideoni aende ateketeze. So kuna kitu lazima wewe ufanye ili Mungu aonekane kwako. Haribu zile za mababu. Mababu walikuwa wanaenda kwa pombe, wewe usiende kwa pombe, kataana na pombe. Mababu walikuwa wanafanya uongo na fitina, toka huko, jengea Mungu madhabahu mpya ambayo ni madhabahu ya ukweli, ambayo ni madhabahu ya kumtukuza Mungu, ambayo ni madhabahu ya kukupeleka mbele na kukufungua. Haleluya! Simama tu kwa miguu yako, ambia Mungu, niondolee vazi ambayo si lako, niondolee vazi ambayo nimevalishwa, vazi la jela, vazi la kufungwa. Ninafunguliwa siku hii ya leo. Wacha Mungu atufungue siku hii ya leo kutoka katika magereza ya kiroho, tuwekwe huru kutoka katika magereza ya kiroho, tufunguliwe, tuishi maisha ambayo inampendeza Mungu, tuishi maisha ambayo inamtukuza Mungu, tuishi maisha ya raha, maisha ambayo inapatia Mungu utukufu. Ni tamanio ya Mungu kuona sisi ambayo ni watoto wake tunaishi maisha ambayo inamtukuza, tunaishi maisha ambayo inampendeza. Baba, tunakupenda, tunakuheshimu, wewe ni wa ajabu. Asante kwa kutufungua siku hii ya leo. Asante kwa kufungua macho yetu siku hii ya leo, kwa kufungua jamii yetu siku hii ya leo. Wewe ni wa ajabu, wewe ni mwaminifu, wastahili sifa, wastahili kuinuliwa. Asante kwa